Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga ameagiza watumishi wote wa serikali na sekta binafsi katika mkoa wa Manyara kushiriki mbio za pamoja kila siku za Jumamosi kuanzia hii leo. RC Sendiga amesema hayo baada ya kushiriki na kumaliza kukimbia mbio za kilomita 10 asubuhi ya leo katika mji wa Babati, zoezi ambalo limeshirikisha viongozi mbalimbali akiwemo pia kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara pamoja na wadau mbalimbali.
Nimefurahi wazo hili ambalo limeanzishwa na wenzetu wa FM Manyara kuona kwamba kuna sababu kubwa ya kuanzisha programu hii ya kukimbia kwa hiari, kwa kujitolea. Kukimbia ni afya, lakini pia kukimbia ni urafiki. Tunapokutana hivi asubuhi tunaimarisha afya zetu, lakini pia tunaimarisha mahusiano. Mimi naomba niwaunge mkono katika hili, na ndio sababu leo nimeungana na nyinyi mapema kabisa. Tumekimbia, lakini tulikokimbia kote huku tumeacha ujumbe. Watu wamejua kwamba mkoa sasa umewaka. Kwa hiyo mategemeo yangu mazuri ni kwamba programu hii itakuwa ni programu endelevu ambayo itafanya kila wakati, na muendelee kuongeza hamasa ili kipindi kijacho, kama ni kijao tunakimbia tena, wakimbiaji wao wengi zaidi, na muiweke wazi kwamba hii si ya watu fulani, ni ya wana Manyara wote, ni ya wana Babati wote. Lakini kingine kizuri ambacho kitafanyika hapa siku ya leo ni zoezi la uchangiaji damu la hiari. Kuchangia damu ni jambo kubwa sana, kwa sababu sisi wote hapa ni majeruhi watarajiwa kama tunavyofahamu. Hujui itakukuta wapi, familia yako itamkuta wapi. Lakini zoezi la uchangiaji damu, wale ambao tumeshawahi kuchangia damu wenye vile vikadi vile, ukiwa na mgonjwa wako hospitali, kama ushawahi kuchangia damu, ukienda unaambia jamani, mimi nimeshaokoa watu, kadi yangu hii hapa, mpeni wa kwangu damu, anapata damu kwa kipaumbele. Kwa hiyo tuchangie damu ili tuweze kuwa tuna akiba kubwa ya damu pale kwenye benki yetu ya damu kwenye hospitali yetu. Na mkizingatia hapa kwetu ni barabara kubwa, magari yanapita mengi, yawezekana pia ajali zikawa zinatokea nyingi kwa sababu ya msongamano huo wa barabara hii kubwa. Ningependa nitumie fursa hii kusema kwamba Jumamosi ijayo, mbio ambazo tutakimbia Jumamosi ijayo, nitataka nione watumishi wa taasisi zote za umma, taasisi binafsi za mkoa huu. Tutakimbia pamoja na wenzetu wa FM Manyara, lakini tutakimbia tukiwa tumebeba ujumbe wetu wa kibabe kuelekea 14 Oktoba. Kwa hiyo na nyinyi pia kwenye kuhamasisha kwenu muambie kabisa, mkuu wa mkoa amesema Jumamosi ni mbio za watumishi wote katika mkoa huu wa serikali pamoja na taasisi binafsi pamoja na taasisi za kibenki, na ningependa pia nione kila kundi linalokuja wakiwa wamevaa uniform zao. Kwa hiyo tunajua hawa ni wa taasisi hii, taasisi hii, taasisi hii. RPC na timu yake watakuwa vizuri kabisa katika kutusaidia. Lakini vijana, Jumamosi inayokuja nategemea nione makundi makubwa vijana na wafanyabiashara, vijana wetu wa machinga na wengine, kwa sababu tuna jambo letu tarehe 14. Kwa hiyo tunaanza sasa mbio za kibabe. Kila Jumamosi tutakimbia kibabe mpaka itakapofika tarehe 14.
Jogging yetu hii lengo hasa ni kuhamasisha jamii kuendelea kufanya mazoezi, lakini vile vile kuunga mkono pia juhudi za serikali kwa ajili ya wananchi pia kuweza kufanya mazoezi. Maana tumeona pia wananchi wengi wamelala, wananchi wengi ni kwamba wamejisahau pia kufanya mazoezi. Kwa hiyo tukaona tuanzishe jogging hii. Lengo na madhumuni hasa ni kuwaleta pia karibu wananchi pamoja pia na mashirika mbalimbali na taasisi kwa ajili pia ya kutatua matatizo mbalimbali. Maana wakati mwingine wananchi wamekuwa na shida mbalimbali, lakini wanashindwa pia kuzifikisha katika sekta binafsi, katika taasisi pia mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana pia tukaona tuanzishe jogging hii.
Mazoezi ukiyajua vizuri yanakufanya usizeeke.
Imepita hiyo.
Nyinyi mnaniita dada, mnaniita kijana, lakini mimi ni mama na umri umeenda.
Kweli kweli jamani, makofi kwake, amemudu.
Lakini kwa sababu tunafanya mazoezi hatuzeeki. Lakini pia nimefurahi kuona wananchi wapo wanatusikia. Tulikubaliana siku ya Jumamosi kuwa siku ya usafi. Mnanisikia wenye maduka, kama unaona pembeni ya duka lako kuna mazingira ya uchafu uchafu, tafadhali fanya Babati ya kibabe, Babati iwe safi.